Unaongeleaje
Naiongelea kwa sababu ni siku nzuri, siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sisi kama wananchi, lakini siku ambayo tuseme East Afrika nzima imetega masikio na imefungua macho yao kuona ni nini kinaendelea na ni nini kitachotokea. Hasa hasa wengi wana au wengi tunatazama na kuangalia wachezaji wetu wapya kuona, je, watakuwa ni kama wale waliopita ama itakuwaje? Kwa hiyo hicho ndio kila mtu.
Kabisa.
Just wait
Inasemekana kwamba Skudu kaja kucheza mapiano.
Tuliwaletea pia Olingo Time ambao wacheza kashinda kucheza, tukawaletea sasa, tumewaletea pia ya mapiano wataliweza.
Kabisa.
Sisi ndio tuna mashabiki ambao tunajivunia kuwa na viongozi ambao kila unayemwona yuko kwenye nafasi ile amestahili kweli kuwa pale.
Sawa, sasa ukiwa kama shabiki wa Yanga unataka kuongea kwa Mayele kuondoka na pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka. Unaongeleaje hayo mapengo ambayo yatapelea katika kuelekea msimu wa ligi?
Hakuna kitu kitakachoendelea kwa sababu sisi, mimi naisha kwambia huyo Mayele aliyemleta kaondoka, yupo. Kwa hiyo kama yupo, yeye ameshajua nani wa kureplace. Kiingereza cha vumilia, kama nikikosea najaza nafasi ya kwa hiyo tunapomleta, anapokuja Zoazoa, anapokuja Skudu, anapokuja Fredi, anapokuja Kibabage, aliyemleta ni nani? Ndio naangalia. Kumbe ni kiongozi yule yule ambaye aliwaleta wale ambao mimi nimewazungumzia, kumbe ndio aliyewaleta. Basi jicho lake limebarikiwa kuona mchezaji mzuri. Acha tuenjoy. Mimi nikwambie, tabu kwa Makolo iko pale pale, tabu wataendelea kunyanyasika. Tuna mpango wa kuwanyoosha mpaka 2047. Msimu ulioisha tukiwa katika siku kama ya leo, sherehe hizi kusema kwamba Yanga msimu tusipoleta kombe la CAF tutaleta medali ya CAF. Nikasema ikaenda, baadaye wengine wakawa wanaangalia wanaangalia wanaangalia, wakaona kama yale niliyosema yanaendana kweli, nao ndio wakaanza kujitokeza wasema Yanga ataleta medali, wakati mimi nishasema before. Sasa nakwambia msimu huu kwenye sherehe hii nakwambia hili neno Young Africans msimu huu isipoleta kombe la CAF ambalo ni kombe la klabu bingwa, basi itarudi tena na medali kwa mara nyingine. Kama tungekuwa kule Watembele kule tulikotoka kule, ile tayari tulishafika fainali, tumeshaona. Kwa hiyo tumetamani kumbe inawezekana kubeba kombe kwa wachezaji wao. Kuna Skudu, yaani unajua ile Skudu ni kama na matirio ya Brazil, yote kataa tu ana matirio Brazil kidogo, Mexico, kama ile Holland, kama ile Hispania kidogo, yaani watu wengi dominant, wala hii kabila mtu juu huyo Skudu ilipia kuna element zingine zimetokea pale Ujerumani.
Nilijua. Oye, wana.
Sana cha mchana wa machi kachi.
Jeshi wa Okay, ndugu yetu Kigelegele, unaongeleaje swala la kukataliwa na Kaizer Chiefs? Kaizer Chiefs amesema kwamba hawaijui Yanga wanajua ambao ni wapinzani wako. Ukiwa kama shabiki wa swala
Wanataka waseme, wanataka waseme hao Simba wenyewe hawaogopi.
eh, mimi nataka
Ulishasikia hata siku moja wanasema wanamwogopa Yanga?
hawezi kusema wanakumudu, wanakumudu.
Ulishasikia? Ulishasikia?
Simba
Lakini ni mara ngapi tumewagonga? Ni misimu mingapi mfululizo hata Simba pale Inuka hajachukua chochote kitu. Kombe la Ngao ya Jamii misimu miwili mfululizo yupo Yanga. Azam Federation misimu miwili mfululizo yupo Yanga. NBC kombe la ligi kuu misimu miwili mfululizo yupo Yanga. Alafu aseme cha Yanga la Mungu. Yule anatuogopa lazima aseme hivi. Kwa hiyo lazima ajitutumue ili kuwapa watu nani moyo. Wote kwa wote, mimi nikwambie, wale walikuwa wanatengeneza tension kuelekea mchezo wa leo. Ufahamu, si tumepiga wazungu kule, tulimpiga PK, tukapiga sijui Mheshimiwa, tukapiga sijui kina nani, wazungu kama wote tumewagonga bila haja hii hapo. Akapiga akashinda goli ngapi? Akapiga tatu.
Umekuwa nyumbani.
Haya, muulize sawa sawa, alinipasua mimi sasa sisi tumewahi kutengeneza, alinipasua kolo Saurini, ndio maana nimemchukua sasa siku ili kumlipia deni.
Wanataka kulipa nini kwa mpinzani wako? Wanataka kusema kwamba leo ushindi mapema. Leo anafanya yake pale, anafanya yake pale mapema sana yani.
Kashinda chini mikono juu, Yanga tucheze na unafiki maneno kama tujipongeze.
Okay, Kigelegele kumalizia
Nenda Yanga, sitaki tena maswali, naenda Yanga kula ugali sukari. Yanga ya mbele mzungu kwa mbali, Yanga iko wapi? Sema nitafakari. Unaipenda Yanga, unaitaka basi tangaze. Unaipenda Yanga, unaitaka basi tangaze.
Kumalizia
Baba mwenye nyumba akiweka nyumba na mtia jezi Kama haitoshi na kuitegea sikio, atuletee magoti maana kilele.
kwa kumalizia
Umie sasa, umie.
jana Simba mpinzani wako ametambulisha jezi na wewe pia.
Katambulisha nguo za kuvaa, tofauti kati ya jezi.